Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe nyingine jinsi ya kutengeneza zege la tambi ama tambi za mayai, muundo wa chips mayai tamu sana. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na kitunguu kama hivyo mnavyoona. Nina kitunguu kimoja, mayai mawili na hoho moja. Unaweza ongeza karoti pia pamoja na spaghetti ama tambi. Na kwa kwanza utachukua sufuria lako na utaweka maji. Nimetumia maji vikombe vitatu, na mimi nitaweka maji. Nataka kutoa angalizo, kuna watu wamezoea kuchemsha maji ndo wanaweka tambi. Pale tambi zako zinakuwa zinanyata nyata sana. Kwa hiyo mimi nitaziweka moja kwa moja tu hivyo kwenye maji ya baridi ili tambi zangu zisishikane shikane yani. Kama utachemsha na maji moto, hakikisha unapotoa tambi zako tu umwagie maji ya baridi ili tambi zako zisishikane shikane. Na nitavunja tambi zangu kama hivyo, na nitavunja kama hivyo mnavyoona, na nitaweka chumvi kidogo. Nimeweka kwenye maji baridi, lengo narudia, tambi zangu zisishikane shikane, yani tambi zangu ziwe moja moja, mtaziona tu hazitashikana. Lakini kama utachemsha maji si neno, pika tu vile unavyoona wewe kwako ni sawa. Nimeweka chumvi na nitaacha mpaka zichemke kiasi cha kuiva, kisha nitachuja maji na utachukua frying pan yako. Alafu ukishachukua pani yako utaweka mafuta vile upendavyo, lakini yasiwe mengi sana. Na baada ya kuweka mafuta kama hivyo, utazungusha kama vile unavyopika chipsi mayai ama zege. Na baada ya hapo utachukua mahitaji yako yale ya mwanzo. Narudia tena, zege hili la tambi ni tam tam sana sana. Utachukua kitunguu pamoja na hoho utaweka kwa pamoja, kwa sababu ili tambi zako ziwe tamu usichome kitunguu wala mahitaji yako mengine. Kwa hiyo utakoroga kama dakika 2 ama 3 ili tu kitunguu na hoho viweze kuiva kama hivyo mnavyoona. Na tukiendelea, msisahau kusubscribe, kulike, na kama wewe ni mwenyeji basi bonyeza kengele ya notification ili uwe wa kwanza kila ninapoposti video yangu. Na unapo subscribe usisahau kutembelea video zangu na kuangalia na posti video karibia kila siku. Na baada ya vitunguu vyako kuiva, tambi zangu kama hivyo mnavyoziona hazishikani kwa sababu nilichemsha na maji ya baridi. Iko moja moja, hazikauki kama vile tulivyozoea tambi zinakauka. Naona mnaziona ziko moja moja sana. Na utazikoroga na kisha utatengeneza duara kama lile la chips. Utazisogeza sogeza ili ukimwagia yai tambi zako ziweze kushikana na mayai. Na baada ya kufanya hivyo, utachukua sasa mayai yako ambayo umeshagonga, utapunguza moto. Sasa tutaanza kuchoma kama chipsi, na hakikisha moto wako ni mdogo sana ili zisije kuungua. Utaanza kuweka mayai, hakikisha yamepita kote kama hivyo mnavyoona. Nimetumia spaghetti nusu ya gramu 250, kwa hiyo itakuwa 125, halafu na mayai mawili. Ukimwagia kama hivyo, utahakikisha kote mayai yamepita na utaacha sasa.
Iive kwa moto mdogo mdogo mpaka uone juu mayai yamekauka. Narudia tena, zege hili ni tamu sana, unaweza fanya chakula chako na ukapata chakula cha tofauti kuliko kuanza kupika tambi na kisha tena uanze kupika mayai. Na ikisha kauka, utaweka bakuli lako kama hivyo, utageuza upande wa pili kama mnavyoona imekauka vizuri. Nitachoma tena upande wa pili, unakuwa mwangalifu kidogo na utaingiza tambi zako hizo zilizotokea na utaacha tena upande mwingine wa chini upikike, huku ukiwa unachukua mwiko wako ama kijiko unakandamiza ili yai liweze kukauka mpaka chini. Kama mnavyoona zege langu limetokea vizuri sana na linavutia, na usipoangalia kwa haraka unaweza dhani ni chipsi mayai. Kwa hiyo likikauka kama hivyo ndo linavyoonekana. Tamu sana sana sana, unaweza kujaribu na ukaniambia kwenye comment section. Basi leo hiyo ndo ilikuwa recipe yetu ya leo, jinsi ya kutengeneza tambi za mayai muundo wa zege. Unaweza lia na ketchup, kachumbari na kitu chochote. Basi niwage na kusema